Ile maneno ilipofanyika hapa, tulikuwa tumepanga program ingine na Murkomen, tulikuwa tuna na mikutano kadhaa, lakini ikafanyika hiyo asubuhi, tukavunja zote. Waziri akakuwa hapa the whole day na karibu siku mbili tatu, na mimi nikaungana na wale magavana wengine, kwa sababu sisi ni jamii moja. Uchungu wa watu wa Elgeyo Marakwet inatuguza all the way mpaka kule Nandi, na tulikuja kama viongozi wa sehemu hii. Mimi ni chairman wa North Rift Economic Bloc, tukaungana kusaidia kwa njia ambayo sisi tuliweza. Na mimi nataka kushukuru serikali ya county, serikali ya national government, president wetu, mawaziri wetu na haswa rafiki yetu Kipchumba Murkomen kwa ile kazi ilifanyika. Mimi najua kama ingekuwa intervention ya serikali kwa njia na kiwango ile walifanya, pengine maafa ingekuwa mingi zaidi. So we want to really thank the response by the government. Na mimi naungana na wale viongozi wamesema, we have had these challenges. Your Excellency, pale Nandi tumekuwa na sehemu ambayo iko prone to landslides. Na karibu miaka 5-6 iliyopita tulikuwa na landslide kubwa pale Tinderet. We were on our own. Serikali ya county na wananchi waling'ang'ana. It was difficult to get the attention of national government in a manner that was helpful. Mimi nataka kushukuru serikali ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwa ile mbinu wametumia kusaidia wananchi, na uzuri wa serikali inajulikana wakati ama jinsi ina treat wale wameumia. And we want to say in a very big way, asante sana. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa kwa niaba ya magavana wenzangu. Kachapina alitusaidia. Part of the response ya maambulances kutoka Uasin Gishu na kutoka Nandi na kutoka Elgeyo Marakwet pale Iten ingefika hapa. Tulisaidia na wale kutoka ambulances kutoka West Pokot. Na walisaidia, na Gavana Kachapina alikuwa hapa juzi, ameleta msaada wake. Gavana Koti moja wa Uasin Gishu alikuwa hapa juzi na tulikuwa na yeye siku ile last week on Saturday. Pia yeye amesaidia na tumesaidiana pamoja, na walifika juzi hapa na msaada wao. Mimi siku ya leo tumekuja na team kutoka Nandi, na mimi nataka tu wale team especially bishops wetu kutoka Nandi, Bishop Korir na team yako, hebu msimame hapo. Your Excellency, we came with a team kutoka Nandi, Bishop led by Bishop Korir of Anglican Church, pamoja na Murei, Father Murei kutoka representing the Catholic Church. Tuko na Koitalel Samoei, chaplain wetu kutoka Koitalel Samoei. Tuko na Bishop Mayo, tuko na Bishop Ngetich, tuko na Bishop Magud na team yote. They came representing the entire church. Na mimi nataka kuwashukuru mabishop wetu. Pia tumekuja na wazee kutoka Nandi. Tuko na representative wawili wa Council of Elders kutoka kule Nandi. Mimi nataka kuwashukuru sana wazee hawa. Pia tumekuja na business community kutoka Nandi. President wetu wa chamber Bwana Chepkoi na CEO and the council wao. Wao wamekuja, tumeandamana na wao. Na pia nimekuja hapa na timu yangu ya serikali ya county, mimi nikiwa hapa, deputy governor hapa, tuko na mawaziri kadhaa. Hebu msimame ile timu kutoka Nandi. Hiyo ni timu yetu kutoka Nandi, tumekuja pamoja. Na sisi siku ya leo apart from ile kazi tumefanya na serikali ya county ya Elgeyo Marakwet, pia leo tumetumwa na msaada kutoka kwa jamii ya Nandi, kwa jamii yetu ya Chesongoch hapa. Tumeleta tani kadhaa ya mahindi, tumeleta tani kadhaa ya unga ngano, tumeleta tani kadhaa ya rice, mchele, tumeleta maziwa, pia tumeleta cooking oil, tumeleta blankets kadhaa, tumeleta majani chai. Mnajua sisi ni watu ya majani chai. Pia tumeleta sukari na tumeleta zaidi an assortment, nadhani iko sehemu ile. Sisi tumekuja kama jamii ya Nandi kuja kuwaambia watu wa Elgeyo Marakwet tuko pamoja na nyinyi. Na sio tu juzi na leo, tutakuwa pamoja na nyinyi mpaka ile wakati tutasaidiana katika mambo ya mazishi, lakini pia kurudisha hali ya maisha irudi kawaida. Na mimi nataka kusema Elgeyo Marakwet, poleni sana. Kama vile imesemekana, hii milima, and I think kuna hii kazi lazima tufanye ya saa hii.
Lakini lazima tufikirie jinsi ya kuepukana na mambo haya kwenda mbele. Kule sehemu yetu ya Nandi, Tinderet na Nandi Escarpment huko tumekuwa na janga kama shida kama hii, perennial landslides and mudslides. Ile program tumeanza kubadilisha na kuacha maneno ya kulima mahindi na maragwe na ile perennial crops, tunabadilisha sehemu hizo kupanda kahawa. Na tumekuja kurealize kwamba hiyo upanzi wa kahawa iko na more benefit, inasaidia zaidi hata ile upanzi wa mahindi na ile maragwe tulikuwa tunafanya. So tunataka kuwaomba watu wa sehemu hii, as you think about alternative, I mean a lasting solution, let us look at alternative farming methods around this escarpment. Mkiweka maneno ya makahawa, you can be able to conserve the environment, mtapata pesa, lakini zaidi you will be able to avoid some of the challenges here. Na mimi najua First Lady, serikali yetu tukiongozwa na rais, hii mpango yetu ya affordable housing, najua I target tu towns zetu, hata katika sehemu kama hii watu wakiweka pamoja na waundiwe affordable housing in terms of villages, alafu wawe wakienda kulima mashamba, na nyinyi mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu, mashamba yenyu kubwa na iko na rutuba. Najua ile challenge mlikuwa nayo na maneno ya insecurity, na hiyo hapo ndio nataka kusema nikiwa chairman wa council NOREB, Waziri Kipchumba Murkomen na rais, tunashukuru ile kazi mmefanya hapa. In the last 3 years, one of the things tulikuwa tuna Wesley akikupigia simu tu najua watu wamekufa. Na mnajua hata hapa tulipoteza one of our priests ambaye anatoka kule Nandi, tulipoteza tu sehemu hii again to bandits. So this is a community, Your Excellency, that has suffered. And you cannot do any meaningful economic empowerment if insecurity is rampant in an area. Tunashukuru Rais na tunashukuru Kipchumba Murkomen kwa ile lasting peace that you have been able to achieve in this region. Na mimi sasa najua Marshall Plan ya maendeleo katika sehemu hii itaweza kufanyika wakati tumepata amani. And in a very special way, as chair of the team of leaders from this region, we want to thank the president and thank Kipchumba Murkomen and the entire government for what the efforts that you have put katika mambo ya economic, I mean, insecurity, kuhakikisha tumemaliza. Sasa ile tunaomba katika region hii, let us now have a Marshall Plan for developing this region. Hii region inaweza lisha sehemu mingi. In fact, huko Nandi mashamba yetu imeanza kuwa kidogo. And in a short while we will not be able to have, I mean, to sustain production of food in the manner in which we are producing in Nandi. This is the region that is virgin. This is the region that has the potential. So tunaomba ya kwamba tusaidiane pamoja, serikali ya county na sisi wote tufanye kazi hiyo. Kwa hivyo sitaki kusema mengi kushinda hapo. Your Excellency, thank you for the heart that you have for these people and the love that you have shown us today. We also thank the President for the work and the love that he is doing across our country. Na Waziri Kipchumba Murkomen, asante kwa ile kazi umefanya. Waziri Chirchir, we are very happy with the opening up of roads, not just here in Elgeyo Marakwet, but also kule nyumbani Nandi. Ruku, asante pia for the intervention ile tulikuwa tunasema serikali siku ile haikutusaidia when we had challenges like this. It was the ministry that you lead that was expected to do that. We want to thank you for working under the president to ensure that you have come here to support us. Kutoka kwa kaunti ya Nandi na wananchi wa Nandi, watu wa Chesongoch, watu wa Marakwet East na watu wa Elgeyo Marakwet, tumeleta pole zetu na tunawaambia tuko pamoja mpaka maisha yenyu irudi kawaida, and we will work together going forward. Poleni sana na Mungu awabariki.
Basi tupigie makofi tena tafadhali.